So hapo awali tulikuwa twadhani ya kwamba unyama ambao unafanywa na wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba huko nchi za Uarabuni peke yake, yani Saudi Arabia, ndio sana sana tulikuwa tunajua kwamba unyama kwa tajiri kwa yule mtu ambaye anafanya kazi ama unyama wa yule mfanyaji kazi kwa mtoto wa tajiri upo nchini Saudi Arabia. Lakini kwa sasa habari ambazo nimeweza kuzipata kwa studio kutoka nchini Kenya ambako kuna mwanadada ambaye ameweza kufanya unyama. Kisa na maana ni kwamba kuna mshahara wake ambao umekuwa delayed kwa masaa, sio siku, kwa masaa. Okay, acha niseme hivi ama acha niongee ile full information ambayo nimepata. Huyu ni Ann. Huyu msichana ambaye yuko kwenye picha unayemwona ni Ann. So nitasoma, nitanukuu vile ambavyo ipo. Huyu ni Ann, ndiye mtoto wake ameuliwa na mfanyaji kazi wake. Yaani Joyce alikuja kwa Ann last month date 3 mwezi wa 4 tarehe 3. Sasa juzi tarehe 30 alikuwa anataka malipo yake. Ann akamwambia sababu niko far, yani niko mbali, ningoje nikuje nikulipe, plus hujamaliza mwezi kwangu. So alikuwa yuko tayari kulipa, lakini akamwambia kwamba hujamaliza mwezi kwangu, kwa sababu alifanya kazi kuanzia tarehe 3 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30, ambapo hizo ni siku 26 kama sikosei, ambapo yeye alikuwa yaitisha mshahara wake, lakini bosi wake akamwambia ya kwamba nitakulipa, lakini subiri kwa sasa niko mbali, ikizingatiwa ya kwamba hata hujamaliza mwezi kwangu. Akaendelea, Ann thinking Joyce will understand her. So Ann alidhania kwamba huyu mfanyaji kazi wake ambaye anaitwa Joyce atamuelewa. Alikuja akapata Joyce ameenda na kitu ameachiwa kwa nyumba ni maiti ya mtoto wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay. Mwili wa mtoto wa kike wa miaka 4 hapa sasa unaanza hapa sasa angeanzia wapi kama mzazi? Unaanza kulia ama kumtafuta huyo mfanyaji kazi ama una blame mwenye alikuletea huyo mfanyaji kazi? Pole kwake mama watoto, rest in peace young angel. Very touching message for sure. Yeah, ni ujumbe ambao mimi nimeupokea kwa uzito mkubwa sana, lakini mwisho wa siku mimi unasema kwamba hata kama Joyce amejificha, lakini mwisho wa siku atashikwa, na akishikwa sheria itachukua mkondo wake. So ladies and gentlemen, we are talking about a 4 years kid, mtoto wa miaka 4. Mtoto wa miaka 4 nafikiri ni mkubwa a bit, na ni mtoto ambaye anaweza piga manduru na ni mtoto ambaye hata kuonewa inakuwa okay, yes, anaweza kuonewa but inakuwa a bit hard. Fine, sitaki kusema kwamba mimi picha peke yake ndio nimetumiwa, lakini video za huyo mtoto ambaye ameuliwa sijaziona. Picha ama video za huyo mtoto mwenye sijaziona. Picha ama video ya huyo Joyce mwenye anasingiziwa kwamba ameuliwa sijaziona pia vile vile. Lakini kwa sababu ni ujumbe ambao unaleta mafunzo kati ya jamii zetu, nikaona isiwe mbaya niulete hapa ili tuweze kujadiliana sote kwa pamoja kwenye sehemu ya maoni, tuzungumze jambo hili, kwa sababu kila mtu ama watu tofauti tofauti wanahitaji wafanyaji kazi. I personal, kuna mtu alinifuata na kuniuliza kwamba KG, je, naweza nikapata mtu ameweza kuja nisimamia mtoto wangu kazi, kwa sababu mimi nashinda kazini, anashinda kazini na bibi yangu huyu ashinda shule. So I was like, okay fine, nitajaribu but I'm not sure, kwa sababu this where the blame comes now. Unampa mtu mfanyaji kazi ukidhani ya kwamba ule mfanyaji kazi ni pesa anatafuta, kumbe anaenda kule anatafuta mambo mengine zaidi. Tukumbushane tu kwamba kuna madada zetu ambao wanafanya kazi nchini Uarabuni, himaya la Uarabuni kule, na they go through a lot. Let me tell you, they go through a lot. Some of them, they even go 2, 3, 4 months without payment, lakini kwa sababu ya kwamba wanajua mwisho wa siku mshahara utaingia, wanasubiria na wanavumilia mpaka ile siku pesa itakapoingia, ili mradi waweze kujikimu kimaisha yao. So unapata msichana, mind you, those ladies are waiting almost 25,000 and above kila mwisho wa mwezi, wanatarajia wapate 27,000, 31, 35, 29 kila mwezi, lakini mtu anapigishwa kama miezi mingapi? 5 good months hajalipwa, lakini anavumilia akijua kwamba nitalipwa tu. So tunaangalia mfanyakazi ambaye afanya kazi nchini Kenya ambaye analipwa maybe 10,000 ama 15,000 let's say, ama let's say that it's 7 8,000. Mwisho wa siku mwajiri wako amekwambia kwamba just give me some hours, I'll be back, I'm going to pay you.
Unashindwa kuvumilia ama anashindwa kuvumilia, anaamua kuchukua hatua ambayo itakuja mfanya huyu bosi wake ajutie, kisa na maana 8,000. Mind you, haelewi ya kwamba endapo atashikwa ama atakamatwa ama atapatikana kwa njia yote ile, baada ya kwamba labda atashatafutwa amepatikana, hajui ni hatua gani ambayo itachukuliwa juu yake. Maybe inaweza kuwa ndo mwisho wa maisha yake, anaweza chukuliwa akafungwa kwa gerezani, atafanya nini mwisho wa siku? So ni habari ambayo mimi nimeipata, nimepokea kwa unyonge na nimeona ina style tuje tuizungumzie swala hili mwanzo. Kitu ambacho hapa kinatufanya ama kitu ambacho hapa tunafaa kujifunza ni vitu vingi tofauti. Mimi nitataja vile baadhi kidogo, nawe pia nitakuachia kwenye sehemu ya maoni hapo uweze kuniambia ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na hino kitu nzima ambayo imeweza kutendeka kwa Joyce na Annie hapa. Mara ya kwanza mwanzo tuseme kwamba usiajiri mfanyaji kazi kwa nyumba yako ambaye humtambui background yake. I think I'm very clear there. Usichukue msichana ukamweka kwa nyumba yako ukamwandika kazi ambaye humjui alikotoka, humjui vizuri, humjui maisha yake yalikoje, humjui wazazi wake, humjui alitoka, uchukue tu mweke. Kisa na maana kwamba ati umeletwa na rafiki yako, rafiki yako amekwambia kwamba this is the best lady you can stay with, ama akwambia kwamba huyu ni mtu namjua vizuri namfahamu, ama KG amekuletea msichana akwambia huyu ni msichana namjua vizuri, unaweza kuandika kazi. Na wewe kwa sababu umeambiwa, si kwamba unamjua, you have been told that ni mzuri, unamchukua unamweka, ukizingatia, yani ukitarajia kwamba she's going to work well. My friend, don't take that risk. Nafikiri hiyo ni funzo la kwanza nimelichukua. Funzo la pili pia, wale ambao wana tabia kufanya udalali, kuchukua mfanyaji kazi kumpeleka kwa rafiki zao ili akafanye kazi, pia nafikiri it's a good point. Sasa tumesoma lesson ya kwamba hiyo si kazi nzuri na si kitu kizuri cha kufanya. Why am I saying so? Utachukua mtu ukidhania kwamba wewe ni mzuri ama pia ushapi ukaaminishwa kwamba ni mzuri, aende kule ambako yaenda, aende akafanye ujinga kule, akafanye unyama. Kama ni mfanyakazi wa kike alale na bosi wa rafiki yako ambaye ni msichana. Mwisho wa siku na atakayelaumika wewe, utaambiwa wewe ndio unamjua, ndio uliniletea hapa, so all complaints wewe ndio unazibeba. So that's another thing that we need to learn as well. Kitu kingine ya tatu ambacho tunapaswa tusome kulingana na mimi hapa maoni yangu ni kwamba unyama wa wafanyaji kazi ndani ya nyumba sio Uarabuni pekee kama vile watu wengi walikuwa wanadhania. Hata ndani ya nyumba unyama kama huu unaweza kufanyika, na mauaji pia yanaweza katendeka, sio kwa watoto bali hata kwa yule mfanyikazi mwenyewe pia, because you can just imagine ya kwamba huyu mwanamke laiti angekuwa yuko hapa nyumbani aone ya kwamba mtoto wake anataka kuuliwa, angechukua sheria gani? Hata yeye labda angemuoa mfanyaji kazi, alafu mwisho wa siku habari ingetoka huku nje ingekuwa tofauti na the reality. Tungekuja tukaambiwa kwamba kuna mfanyikazi ameuliwa na bosi wake. So sisi tungemkashifu yule bosi, hatungejua kwamba yule msichana ambaye ni Joyce ambako ataka kuua mtoto wake alikuwa anataka kuchukua hatua kubwa zaidi. So nafikiria ni kitu ambacho tujifunze na ni kitu ambacho kimetokea ambacho sio kizuri, na ni kitu ambacho mimi mwenyewe personal kimenishika kama mzazi. Yes, kama mzazi kimenishika vibaya na hii si kitu kizuri kikweli kabisa. So nikuachie tu sehemu ya maoni hapo kwenye comment section uweze kuniambia ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na story hii na ni kitu gani ambacho labda ungetarajia kiweze kufanywa ili vitu kama hivi visiweze kutokea tena in next time future.